Diamond Platnumz ameamua kuweka wazi sasa, ama ameamua kufunguka kile ambacho kinamfanya yeye mwanaume mtu mzima azidi kubaki kwa Zuchu ama azidi kumpenda Zuchu na pengine kupanga naye mikakati ya kufunga naye ndoa na ishu nyingine kama hizo, vitu ambavyo ama jambo ambalo alikuwa anashindwa kulifanya kwa wengine. Na maneno ni mengi, maneno ni mengi kweli kweli, kila mmoja amekuwa akiuliza hivi, wewe Dai, yani Zuchu amekupatia kitu gani wewe? Mbona kama umewacha warembo wengi sana alafu unakuja hapo alafu eti ndo unasema unaweka kituo na mambo mengine kama hayo. Unajua bana, huba likizidi unajikuta tu wewe mwenyewe unatoa hadi zile siri za ndani kabisa. Yale mambo ya ndani unajikuta unayatoa pale ambapo maji yakikuzidia, na ndicho kilichotokea kwa Diamond Platnumz bana. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Kumbe kuringa kote huku kwa Zuchu, anajua ni wapi pa kumkamatia dubwana, anajua ni wapi mimi Diamond Platnumz nitamkamatia na mambo mengine kama hayo. Ni katika posti ambayo Zuchu ameiachia kwenye Instagram page yake ndio imezua mjadala mzito na kujikuta Diamond Platnumz akienda kuweka pale comment yake na kuzungumza mazuri kuhusiana na Zuchu, huku akiwajibu wale wote ambao wamekuwa wakija juu tena pale pale kwenye comment. Naye Juma Lokole, Baba Levo, wengi sana pamoja na Wema Sepetu, nimemwona Lulu na wengine wengine wakashindwa kunyamaza kabisa, wakajikuta wakitia neno kwenye hili jambo. Pia ni jambo ambalo limewagusa wengi hakika. Kumbe Zuchu alivyotia mkazo kwamba yeye hatoenda Uturuki kuongeza shape wala kujichubua na kadhalika, alikuwa anamaanisha alichokuwa anakimaanisha kwamba anajua hata boyfriend wake pia ndiko ambako anapenda, yani anapenda hivyo hivyo. Unahisi kama bana, unaona kama hauoni ama lipo, yani halipo, lakini mtu ambaye yuko naye anajisifia kwa hiko ambacho yeye tu mpenzi wake Zuchu yuko nacho. Nyie mambo hayo. Mimi sijui kwako wapendana na nani wewe, na sielewi kwa upande wako mtu wako anakusifiaje ama ni kitu gani ambacho umemteka nacho. Lakini kwa Zuchu leo hii Diamond Platnumz amefunguka, na hii huenda ikawa ni jibu kwa wale wote ambao wamekuwa na maswali, na maswali ni mengi Diamond Platnumz hajawahi kujibu ama kuweka wazi. Lakini leo hii Diamond anadiriki kusema kwamba ati kuna waje wanasema eti amerogwa, wakati vitu vyenyewe ndo hivi. Yani hakuna hata kurogwa, yani hakuna uchawi wala nini, ni mambo ambayo yanaonekana tu hivi ambayo yanampagawisha Diamond Platnumz. Ese Diamond Platnumz amekufa ameoza. Zuchu bana ameweza kushare hii post hapa, ni video ambayo alikuwa akifanya show yake kule, bila shaka ilikuwa ni Dodoma kwa sababu hivi karibuni alikuwa huko. Yes, nazungumzia weekend, alikuwa huko na show mbalimbali. Sasa kuna hii hapa ambayo Zuchu ameiposti akiwa stejini anayakata mauno sio sawa, ama anatikisa kiuno sio sawa, yani sio poa, unaelewa. Alafu sasa Zuchu akaandika tupate tangazo wakati tunamsubiria, akaweka hashtag Hani. Hani ni kibao chake kipi ambacho kinakuja, na ametuahidi kwamba siku ya Ijumaa this week ndo atakiachia. Kwa hiyo yeye hii ni kama burudani kwa mashabiki zake kwamba tupate tangazo wakati tunamsubiria Hani. Alafu akamalizia kuandika awe small nyashi ide sheki. Yani akamalizia kwa kuandika awe small nyashi, anamaanisha kwamba yale makalio madogo ndo yanayocheza. Unafahamu watu wengi sana wanamsema kwamba oh Zuchu wewe makalio yako na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba hana shepu na kadhalika. Lakini leo hii ilo shepu mnalolisema dogo ndo limeweza kufanya hayo mambo yote, na ndio Diamond Platnumz amepapendea hapo. Sasa Diamond mara baada ya kuona Zuchu ameshare hii posti akiwa anatikisa kiuno hapo, si kawaida, Diamond Platnumz akaja akacomment akaandika, afu mjinga mmoja anasema eti nimerogwa, alafu akaweka emoji fulani hivi kama anatembea anajikataa ama anaondoka zake. Ameandika hivyo kwamba eti alafu mjinga mmoja anasema eti nimerogwa. Amecomment hivyo afu akaweka viemoji vya kuondoka, unaona. Alafu sasa Zuchu akaja akacomment kwa Diamond Platnumz akamwambia hebu rudi, hebu rudi. Sasa sijaelewa kumwambia rudi kwa sababu ya hii moja ya kuondoka ama huko alipo. Unafahamu Diamond Platnumz yuko nje ya nchi, anafanya hatua zake huko za kimziki na kadhalika. Kwa hiyo Zuchu ameweza kucomment kwa Diamond baada ya Diamond kusema afu mjinga mmoja anasema eti nimerogwa. Anamwambia, ana comment hapo kwa Zuchu. Sasa Zuchu akamwambia hebu rudi, afu akaweka emoji kama ya masikitiko makulia. Ni kwa nini Diamond Platnumz anasema afu moja moja mjinga mmoja anasema nimerogwa? Kwa namna moja ama nyingine hiki kitu kinachoonekana hapa ndicho ambacho kimempagawisha Diamond Platnumz. Yaani kuna mambo fulani hivi yanazidi Namna moja ama nyingine yanazidi bana kusababisha kusababisha Diamond Platnumz asiweze kumwacha Zuchu wala kuyumbishwa na maneno ya watu, kwa sababu anavyovipata kwa Zuchu pengine ni adimu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndio kitu amesema kwamba hakuna kurogwa wala hakuna nini, kwa sababu wengine walikuwa wanasema oh, Zuchu umempa Diamond Platnumz limbwata, haiwezekani. Yeye Diamond Platnumz kwa akili zake timamu kabisa kweli atoke kote huko azunguke kote huko aje kwako hiyo kuweka nukta. Una nini wewe Zuchu? Kwa sababu hata hapo kifuani pia hakujajaa, ukiangalia huko nyuma pia inabidi uende Uturuki, ngozi yako sijui na madoadoa. Kwa hiyo Diamond Platnumz hapa anajaribu kutuambia kwamba bana, hivi vitu alivyokuwa navyo Zuchu yeye ndio ambaye vinampagawisha. Hataki la Uturuki yeye, hataki chochote kile cha nyongeza. Hivi hivi tunavyomuona Zuchu hivi anayarudi, ndivyo vitu ambavyo anavipenda Diamond Platnumz. Sasa wengi sana wakaja huku kucomment, unaona. Mara baada ya Diamond Platnumz kucomment hivyo na Zuchu kumjibu hivyo, kuna shabiki mmoja akaja akamwambia Diamond Platnumz, akamwambia kaka, unapenda ngono sana, hicho ndio kimekuteka. Kwa hiyo unaona, yani amwambia kwamba Diamond Platnumz, yani unapenda hayo mambo sana, kwa hiyo iko kitu yani ndo kimekuteka, yani hivyo Zuchu hapo anavyocheza cheza, yani kiuno ndo kimekuteka wewe, unaona. Diamond Platnumz akamjibu akamwambia, tulivyoambiwa tuje kuijaza dunia ulidhania kwa kutumia, yani kwa kutumia njia gani, kilimo nini? Unaona, yani akamwambia hivyo kwamba tulivyoambiwa tuje kuijaza dunia ulidhania ni kwa kutumia njia gani huwa tunatumia kujaza dunia, kilimo ama kitu gani? Kwa ni jibu ambalo limekwenda shule, mwenye kuelewa basi naelewe. Lakini hapa Elizabeth Michael naye hakuwa mbali, alikuja kucomment hapa kwa Zuchu akaandika Deishekio, na ndio maana niliamua kumwaga tufuta twangu. Unaona, yani hapa Lulu Elizabeth Michael anajaribu kumwambia Zuchu kwamba ni kweli inasheki kweli kule, ndio maana niliamua kumwaga tufuta twangu, yani ndio maana aliamua kufanya naye kile ambacho amekifanya kule Uturuki na mambo mengine kama hayo. Lakini Zuchu akamjibu Lulu akamwambia tukiwezeshwa tunaweza. Wema Sepetu naye hakuwa mbali, akaja akacomment kwa Zuchu akaandika na wow, and there are still people out there rooting for Big Nyash. Unaona, yani anamaanisha kwamba na kuna watu kule nje bado wanapiga ruti ama wanahitaji bana ama wanabobwaja bobwaja tu kuhusiana na Big Nyash ama makalio makubwa na ishu nyingine kama hizo. Zuchu akamjibu Wema akamwambia I mean if you say so then who am I nikupinge? Anasema namaanisha, yani namaanisha sasa kama wewe umesema hivyo sasa mimi ni nani nikupinge? Lakini Mwijaku akaja akacomment akasema hii staili ya kuchezesha track yako moja ndio uliomroga nayo Mwambino Zuchu, I like that, nasubiria uachike tu. Yani na huku kumbe Mwijaku naye mara baada ya kumuona Zuchu na mambo ya ajabu kiasi hiko, eti naye anasema eti anasubiria achike kwa Diamond Platnumz ile Mwijaku apate kumchukua. Mwingine akaandika alorudia mara 20 kama mimi aweke like please. Juma Lokole akaandika staili ya kuchezesha kalio moja ni mupya Zuhura umeweza. Yani hapo anavyocheza Zuchu kuna vitu vipi ambavyo ameviongeza jamani. Kuna namna ya uchezaji wake si kawaida kabisa. Acha tu Diamond Platnumz aseme kwamba hapo amepagawishwa na Zuchu kwa kweli. Lakini mwingine akaandika tuache utani bana. Mwingine akaandika tajiri hung'oki hapa, bora wakuue. Huyu ni Baba Levo anajaribu kumwambia bosi wake, yani hapa hung'oki, bora wakuue. Naye ameshaona kabisa vitu ambavyo vinampagawisha bosi wake na mambo mengine kama hayo. Mwingine akacomment akasema komenti tu ya Diamond mimi nimeridhika, mengine mtajua tu wenyewe. Kondo hivyo jamani, Diamond Platnumz anakuambia kwamba vitu kama hivi adimu kutoka kwa Zuchu ndivyo ambavyo vimesababisha yeye azidi kumpenda Zuchu, azidi kupagawa na Zuchu na endelee kubaki na Zuchu. Wala sio uchawi, hakuna uchawi, bali ni utundu tu wa kawaida wa Kizanzibari. Na Zuchu amejua kweli kweli kuyarudi. Achilie komenti yako hapa kama umeridhika na jibu la Diamond Platnumz or not, utaniambia hapo kwenye upande wa comment. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi.